Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuushuhudia ukiwa ni raundi ya tatu, ni mchezo ambao umeikutanisha timu ya soka ya Yanga ambaye ndiye bingwa mtetezi wa kombe hili, ambapo Yanga walikuwa wakimenyana na timu ya soka ya Azam Football Club. Kwa upande mwingine, mchezo huo umeweza kumalizika kwa timu hizo kutoshana nguvu ya sare ya goli 2-2, ambapo klabu ya soka ya Azam ndio waliokuwa kwanza kujipatia bao katika dakika ya 24 kupitia kwa Daniel Amoah akipokea pasi safi kutoka kwa Ayubu Lianga, yani cross ya faulo, na akaweza kuscore kwa eda. Na kwa upande mwingine katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Yanga kupitia kwa Faisal Salum maarufu kwa jina la Feitoto akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Yanga bao safi, bao la kideo, shuti kali. Lakini kwa upande mwingine katika dakika ya 65 kupitia kwa Maliku Mdoe akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Azam bao la pili, na Feisal Feitoto dakika 76 akaweza tena kuisawazishia klabu ya soka ya Yanga, na mpaka mwamuzi wakati Ahmed Arajiga anapuliza kipenga chake kuashiria mpira umemalizika. Timu hizo zimeweza kugawana alama 1-1 kwa sare ya goli 2-2. Sasa katika mchezo wa Yanga dhidi ya Azam kuna matukio mengi ya utata ambayo yameweza kujitokeza na watu wengi wameweza kumlaumu mwamuzi Ahmed Arajiga kutokea Manyara kwa kushindwa kuuchezesha vizuri mchezo huu, kwa sababu kulikuwa na rafu za kuhatarisha maisha ya wachezaji, lakini refa huyu hakuweza kutoa kadi nyekundu. Kuna baadhi ya magoli yalifungwa kwa utata, akatoa penati ya utata. Sasa kwa upande mwingine, ngoja tuanzie kwa mchambuzi wa soka nchini Tanzania Ally Kamwe. Katika mambo yake 10, jambo lake la pili ameweza kumlaumu refa kwa kuharibu mechi. Ally Kamwe anasema hivi: Refa Ahmed Arajiga katika stori kubwa ya mchezo Bajana Sospeter alistahili kadi nyekundu, hakutoa. Dube alichezewa rafu, haikuwa ndani ya box, akapeta. Cross ya Lomalisa ilitoka wote nje, akamezea. Morrison alimkanyaga Lusajo kwa kudhamiria. Refa mkubwa aliyefanya makosa makubwa kwenye mchezo mkubwa. Hilo ni jambo la pili katika mambo 10 ya Ally Kamwe akimlaumu refari. Sasa kwa upande mwingine, ngoja tukwambie matukio tata ambayo yameweza kujitokeza katika mchezo huu. Katika dakika 56 ambapo Faisali alikuwa akisawazisha goli, basi mchezaji Joyce Lomalisa alipiga cross na cross hiyo ilikuwa imetoka nje ya goli, na kwa upande mwingine refari akamezea, na cross hiyo ndiyo iliyosababisha kona, ambayo kona hiyo klabu ya soka ya Azam ikaweza kuadhibiwa dakika hiyo ya 56. Lakini tukio tata jingine ambalo liliweza kutokea ni Bernard Morrison kujiangusha dakika ya 67 akiona kwamba amechezewa rafu na Lusajo Mwaikenda, na refa akafunika penati, lakini penati hiyo Juma Shabani akaweza kuipiga na golikipa akadaka. Kwa hiyo kama Juma Shabani angeshinda basi huenda tungekuwa tunaongea mengine hapa kwamba Yanga wangekuwa wamepata pointi 3, lakini ndio hivyo, uhodari wa golikipa ukaweza kumsaidia Azam kuiokoa katika majanga, lakini penati hiyo haikustahili kuwa penati halali kwa sababu Bernard Morrison alijiangusha ndani ya boksi. Lakini kwa upande mwingine Prince Dube alichezewa rafu nje ya boksi, lakini refa akapeta, hakuweza kuiweka penati hiyo, lakini hakuweza kuiweka faulo. Wengine wameenda mbali zaidi na kusema kwamba ilistahili kuwa penati ya Dube, lakini Bernard Morrison alimkanyaga kwa kudhamiria tumboni beki Lusajo Mwaikenda. Refari alistahili kumpa kadi nyekundu mchezaji Bernard Morrison, lakini hakufanya hivyo, naye kuona kwamba hakuiona rafu hiyo. Lakini kwa upande mwingine, au ni makosa ambayo ameweza kujitokeza katika mchezo huu kupitia shirikisho linalosimamia mpira mguu kwa ile kamati ya masaa 72 watakaa chini na kuja na majibu. Tunashuhudia baadhi ya marefari wakifungiwa kwa kushindwa kuzitafsiri zile sheria 17 za mchezo. Kwa hiyo huenda Ahmed Arajiga, refari bora wa msimu wa mwaka 2021-2022 akafungiwa kuto kujihusisha na mpira kwa miezi mitatu, kwa sababu tumemshuhudia Rafael Kambi naye pia alijaribu mechi ya Yanga dhidi ya Coastal, alifungiwa miezi mitatu kuto kujihusisha Na michezo ya mpira wa miguu. Kwa hiyo hili huenda likatokea kwa Ahmed Arajiga naye kufungiwa na TFF. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na mchezo wao huu uliotokea Yanga dhidi ya Azam. Nini maoni yako kwa marefari wanavyochezesha ligi kuu? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.